Bwana.
Huyu bwana mdogo.
Ehe. Zamwamwa anatuchanganya humu ndani kwa kweli.
Ndio.
Kwanza hafanyi usafi. Ushanifahamu?
Nasoma.
Pili, ana kazi ya kubadilisha wanawake humu ndani. Kwa hiyo sisi hicho kitu kinatuuma.
Ndio.
Tunaona tuna watoto humu ndani, tunaona hizo tabia anazozifanya sio kitu kizuri. He, ndio hilo baba yangu, tunaomba utusaidie.
Kweli.
Na zake ukiuliza kisa mwanamme, tumekuchoka tabia yako, badilika.
Yaani mtata. Cheki domo lake lile.
Jeuri tu.
Naomba mnisikilize. Poleni sana. Haya wewe Zamwamwa. Zamwamwa wewe, sheria ya nyumba hii unaijua vizuri Zamwamwa. Ya nyumba lazima ufagie usafi la kwanza. Pili, ulipe kodi kwa muda mwafaka. Eh? Hiyo ni sheria ambayo tumejipangia sisi wenyewe humu ndani. Halafu kingine sio unaingiza ingiza wanawake ovyo ovyo na wadharau wenzako. Hao wote wameolewa. Mume na mke wake humu ndani. Wewe kwani Alishababi vipi unaingia na wanawake toka wanawake toka?
Ngoja. Wajua baba, mimi nataka vile nikaongea kitu nisikilize.
Acha wewe ujinga. Nyumba ina heshima yake hii baba. Eh? Nyumba ina heshima yake.
Wajua baba, unapomwona ngedere kaja mjini ujue kafungwa.
Eh. Ndio. Hii.
Hapo hapo kwenye topiki ya kodi hapo. Hapa mjini kila mtu na maisha yake, sio tu wapangaji humu ndani. Mbona mimi simfuatilii mtu?
Hata kama ufuatilie mtu, lakini sio tubadilishie wanawake humu ndani. Tena watoto wadogo na mtu akiingia hatoki.
Hii.
Kila akiingia hatoki.
Imekuwa nini?
Sasa baba, mimi nataka nikumemate swali na naomba unijibu vizuri tu. Nimesha kucheleweshea kodi yako?
Kiukweli kodi mimi wala hujaelewa.
Au umesha kundai meta la umeme?
Hakuna hiyo.
Hivyo ndio vitu utakao uzungumze na. Haya mambo mengine udakudaku wewe hata ya kuhusu haya.
Hata sio udaku ya ukweli matupu, kuna la udaku hapo.
Jamani. Kwani baba hapa tunaongelea kodi ya nyumba? Kuna mtu asiyelipa kodi ya nyumba hapa?
Au kuna mtu asolipa umeme hapa? We vipi?
Tumemchoka baba, tumemchoka.
Wanaleta usengenyaji hawa mimi.
Wewe usengenyaji gani? Tu lazima tukupe aibu. Wewe vipi bwana wewe?
Unajua hapa ndio maana nikasema hapa mjini. Mbona mimi simfuatilii mtu bwana?
Basi ngoja, haya, wapangaji wangu nyewe mnatakaje labda kuhusu huyu?
Baba, si tumechoka.
Ehe.
Tumesema kama baba yetu mwenye nyumba tunaomba utafute unaona sasa?
Ingiza vitu vya watu.
Unaona na dharau zake, si tunaongea naye, yeye anaongea na simu.
Alo.
Huyu ni
Baba, si tumechoka.
Ah, naja.
yaani dawa huyu ni kumpa notice ya hame.
Nisubiri hapo hapo chini.
Yani sisi ndo tunachotaka ahame, tumemchoka tabia yake.
Nisubiri hapo hapo chini ya mti naja.
Anawaleta watoto wadogo humu ndani.
Basi mtakika hapa.
Ana aibu.
Usubiri.
Ana dharau huyu.
Ah, naja.
Anadharau huyu.
Nasema nisubiri naja.
Sasa anajiamini nini huyu? Eh?
Waja.
Unaona kazi hiyo?
Ana dharau huyu
Nisubiri naja.
Huyu mtoto huyu ni kupewa notice tu aondoke.
kaka huyu, ana dharau. Hilo ndio la maana.
Mi baba naomba nizungumze kitu kimoja tu unielewe.
Kiza humo ndani watoto watoto.
Mimi nakuheshimu sana wewe.
Kuna mtu asimheshimu.
Na wote hapa mimi nawaheshimu. Ila hichi kikao chenu mimi sikielewi.
Ungekuwa na ungekuwa unatuheshimu siko kutaka.
Utakielewa sana.
Huyu ni kupewa notice tu huyu.
Ndio tunalolitaka sisi.
Hilo ndio lilikuwa tumebadilisha.
Lione kwanza kofia kaba kule na mchuzi. Sasa la msingi ni hivi.
Yaani tumemchoka.
Sisi tunaongea mambo ya maana, anaongea na simu.
Ana dharau. Yaani sisi sote hapa katudharau sababu anatuna wanawake.
Basi nyinyi niacheni mimi.
Na ndio maana tukakuita.
Mimi si ndo baba mwenye nyumba?
Ndio.
Hey.
Baba, tunaomba utusaidie.
Kwa sababu nyinyi mna heshima zenu humu ndani.
Ndio tuna waume zetu.
Anachokifanya huyu bwana mdogo anavunja heshima ya nyumba hii. Atanijua vizuri.
Haya, kazi.
Sema mimi, simesema, simuona.
Hey. Hey.
Cheki domo lake lile. Yaani huyu ndo hivi hivi alivyo sasa anavyotufanyia.
Haya, ingia ukafe.
Endaga na wewe shikamoni.
Shikamoni. Ingia na upotelee humo.
Mwenyewe kajiona mmepata mwanamme, sio mwanamme huyo wewe.
Shikamoni.
Hilo jini.
Wewe ingia ukapotelea humo humo.
Wewe mwache. Umeona mwana nyumba?
Nyumba yangu haki ya Mungu.
Basi ndo tabia yake ndo kama hiyo. Anaingia anatoka hivi, akitoka anatoka mwenyewe.
Hili tunasema baba mwenye nyumba tushamuelezea hili jambo.
Kinachonitisha mimi zaidi ni kusema vile, ningeenda. Kusema
Si ndo anatoka tena. Kwani ndo hivi hivi mchezo wake?
Anatoka peke yake.
jamani jamani.
Na mlango unafungwa.
Sijui binti ya watu kamfanyaje huko. Mwangalie vile alivyo.
Kwani wewe ni jini? Mbona hatukuelewi?
Cheki miguu yake.
Waji ni kiwete.
Miguu kama hivi.
Jamani.
Sijui anafanya nini watoto wa watu. Mimi nashindwa kuelewa ujue.
Twendeni tukachungulie niwaambie kwa sababu
Twende tukapige chabu kwanza.
Kweli.
Tukahakikishe kwamba twende. Kwani mweupe? Yaani kwa upande sindano hakuna.
Weupe.
Sasa hapo kamkimbilia wapi huyu?
Ndio
Chumba cheupe.
Mimi hata siamini macho yangu.
Ungekuwa kuna dari labda ungesema kayuka kwenye dari juu, kapita darini.
hamna kitu.
Jamani. Ha!
Kukalia mashavu kama puliza moto.
Mama yangu.
Hawachungulia nini kitu gani katika chumba changu?
Tunaangalia tu umefanya.
Wewe umenipangisha chumba lakini vitu vingine wewe havikuhusu.
Labda umefanya usafi pengine ndani au bado.
Alafu watakuponza hawa. Wewe mzee, mimi nakuheshimu ujue.
Hata mie.
Nasema hawa watakuponza hawa.
Yani tulipokuwa tunaangalia huku kuangalia usafi umefanya, una madirisha yani
Ndio.
Sasa usafi wangu wewe unakuhusu nini?
Alafu hii nyavu pia hii inakuwa inatoboka toboka.
imetoboka.
Baba, mimi naomba nizungumze kitu kimoja. Nitakuja kumpiga mtu jini la trafiki hapa kuita magari barabarani, kila mtu atanilaumu.
Hiyo sio mie. Sio mie. Mimi nimeitwa kama baba mwenye nyumba, sio mie.
Mimi maswala ombea ombea sipendi ujue.
Babu utamtisha nani? Babu utampiga nani hilo jini? Mimi mwenyewe natokea Tanga.
Umetokea Tanga eh?
Ah, utampiga nani mtoto wangu, utawatisha hao wenzio.
Sasa wewe uliowataka utayapata.
Ah, wapi?
Endeleeni kunifuatilia fuatilia.
Chezea hao mimi wala unibabaishi, mimi mwenyewe natoka Tanga babu wewe.
Haya maneno ya mkosaji.
Ha, ha. Mimi mwenyewe nimetoka Tanga vile vile.
Nasemaje? Endeleeni kunifuatilia fuatilia.
Basi tukufuatilia wewe, sisi unatuhusu, si wewe ndugu yetu.
Ha. Hana hata haya, tabia mbaya tu kila siku na mambo ya ajabu ajabu.
Tukufuatilia hiyo vipi?
Kila siku mambo ya ajabu ajabu wewe.
Wewe mzee huna cha kuongea na mimi wewe.
Baba ongea naye.
Huwezi mimi kuniambia kitu nikakuelewa. Kodi yako mimi sikulipi.
Sije kaniroga samahani.
Ovyo.
Sije kaniroga bure.
Ha.
Jamani, akianza na shughuli zake. Huyu baba utafanya mpango nimpe nani?
Babu, baba mwenye nyumba usimuogope. Wewe fanya mpango.
Hapo vipi mbona kata maono hapo?
Dunia ina mambo mengi. Zamwamwa. Ya, kijana mbona una mambo mengi wewe? Mungu. Mungu wangu, msamehe huyu mtoto jamani. Umejisahau umerudi mpaka saa 1 asubuhi. Mpaka nasisimkwa na mwili. Mungu wangu. Nini hiki nilichokiona? Zamwamwa. Hapana jamani, dunia ina mambo mengi. Mama.
Hivi mama, mazingira hapa sasa hivi unaelewa? Mazingira yamekuwa machafu. Mazingira hayatamaniki.
Shangazi karibu.
Asante, mimi nishakula. Mama, sasa hivi chooni kumekuwa kuchafu, ukungu mpaka ule wa kijani ule unatoka chooni. Yaani chooni sasa hivi hakutamaniki kabisa. Yaani mimi natamani hata sasa hivi nifagie.
Iko choo sasa hivi kinanuka. Ana matatizo huyu kaka huyu. Yaani Zamwamwa ukimwambia anunue fagio hataki, ukimwambia anunue yale mabrasha kusugulia sinki hataki.
Wewe.
Hiki choo kitakuwa choo, kitakuwa choo cha stendi.
Ni mbishi nakwambia huyo kaka sijapata kuona. Sijapata kuona.
Kumbe mpa huku.
Tupo huku shoga yangu.
Inaitwa ubuyu konki. Unajua ubuyu konki? Ubuyu master.
Tumung'unye.
Hey.
Hebu tuko.
Ubwabwa na maharage, Mungu wangu.
Karibu tule. Haya, mpeni maji tena nawe. Mpe
Na
Jisikie
maji anawe.
ubuyu.
uko nyumbani, karibu. Hapa ndo nyumbani kwangu napoishi.
Ndio umeona ile?
Basi nakwambia nina ubuyu huo ndugu zangu. Hamwezi amini. Mshanielewa?
Ndio.
Lakini nakwambia sio akisikoku.
Yaani kwa raha ninazozipata nasema naishi paradiso. Alafu ndo nione. Walooa na mimi sijaoa laza zile zile bwana.
Ndio nashangaa atakuwa ameenda kumnunulia chips kuku. Lazima amfungie. Sasa kushangaza kamfungia mlango.
Mm.
Baba mwenzenu tumezaa.
Ana hatari, ana michezo.
Chips.
Hizo chipsi wapi?
Chips kuku.
Kwanza kumfungia mtu sasa hivi ndani kweli unamfungia mtu. Hutaki matatizo kweli uka yangu macho tu hapa.
Anakera, ananitibua. Yaani ingekuwa hiari yangu mimi, nyumba ingekuwa hii ya kwangu na imiliki mwenyewe, wala asingekuwepo mpaka dakika hii.
Ah, wewe unasemea mbali.
Nasema wewe mimi mwenyewe.
Yote tisa wadogo. Za mama nakwambia asubuhi mimi naanika nguo.
Na wewe kula ya mambo hayakuhusu, haya mambo ya watu wazima.
Naanika nguo hapo nje.
Fanya ukachotee maji huko.
Ushanifahamu? Naanika nguo za mama akapita anaruka ruka kachura hivi. Kavaa nguo za kicha.